Alumni wa IFM ambaye nilimaliza chuo cha usimamizi wa fedha IFM mwaka 1999, na tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka huu 2024 tutakuwa tuna reunion wana IFM ambayo itafanyika pale Dodoma St. Gaspar. Ninawaalika wana alumni wote wengine ambao tuliingia kwenye public sector tunaita serikalini. Tumeweza kufika kwenye hatua kama hii ambayo nafasi kama Mheshimiwa Rais mimi ameweza kuniamini na kuniteua kwa mkurugenzi mkuu wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB. Ni huwa ninajivunia chuo changu kwa sababu ndicho kilichonipatia misingi ya kuweza kunifanya nikawa Mtanzania mwema ambaye ninaweza nikafanya kazi vizuri na kuhakikisha kwamba ninaweza kuijenga, kuiletea faida nchi yangu. Kwa hiyo IFM kwa kweli ilijenga vizuri sana. Kwa hiyo ninawatia shime vijana wengi ambao ninajua siku hizi wanajiita Gen Z au vijana wa mwaka 2000, wao wanataka wakitoka chuoni kesho anataka awe ameshatajirika. Najua kwamba safari yenu ukifanya hivyo ni fupi sana, ni ngumu sana kufika katika mafanikio ambayo wengi wameyapata, ambao wamesoma IFM, wengi wamepata waliosoma katika vyuo mbalimbali. Endeleeni kusimamia misingi ambayo IFM imekuwa ikiwafundisha, ikiwa ni pamoja na kufanya kazi kwa uaminifu, ikiwa ni pamoja na kuwa wafanyakazi bora, ili mnapokwenda huko nje mkang'are, kama ambavyo wana IFM wengi kwa kweli nimekuwa nikiwaona waking'ara. Wako watu wengi bila kuwataja majina ambao wameaminiwa katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais amewaamini katika nafasi mbalimbali, amewateua kwa ajili ya kuongoza taasisi mbalimbali hapa nchini na vitengo mbalimbali hapa nchini, na wanafanya vizuri sana, ni kwa sababu ya msingi mzuri ambao IFM iliwajengea. Niwaalike wana IFM alumni, tunasema alumni 2024 we can do more. Tunaweza kufanya zaidi ya tunachokifanya. Karibuni Dodoma tarehe 15 mwezi wa 12 Disemba.
Mimi ni Jim Yonazi na ni mwenyekiti wa IFM Alumni. Na nimefurahi kwamba mwaka huu umeandaliwa mkutano mkubwa kwa ajili ya wanachama wa IFM Alumni. Na IFM Alumni mwaka huu ina malengo makubwa ya kuwakutanisha wanachama wote ambao walipata fursa ya kusoma katika chuo cha usimamizi wa fedha IFM na ambao wana nia ya kuchangia katika maendeleo ya nchi yao. Niwakaribisheni nyote kushiriki katika mkutano huu mkubwa, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wote ambao wana utaalamu, wana ujuzi na uzoefu wanashirikiana katika kuleta maendeleo ya nchi yao. Nchi yetu inahitaji utaalamu wa aina mbalimbali ambao wanachama hawa wa IFM Alumni wanayo fursa ya kuchangia. Niwakaribishe sana wote kushiriki kwa pamoja kwa furaha katika mkutano mkubwa wa IFM Alumni. Wana IFM Alumni, inawezekana kufanya makubwa tukishirikiana kwa pamoja.
Nimebahatika kuwa mwanafunzi katika chuo cha usimamizi wa fedha IFM, na nashukuru sana kwa fursa hii ambayo sasa tunaitengeneza sisi kama jumuiya ya wana IFM. Na tarehe 15 mwezi huu wa 12 tuna shughuli yetu pale St. Gaspar ya kukutana pamoja pale, na wakaribisha wenzetu wote ambao wamesoma IFM waje pale tukutane, tufahamiane. Wengine tumesoma siku nyingi sana, almost miaka 20, wengine wamesoma recent na wengine wamesoma mbali zaidi hata kabla sisi wengine kusoma pale. Tukutane, tufahamiane, tuko wapi, tunafanya nini. Ni wengi tumewatawanyika duniani kote, Tanzania nzima, kila sekta tupo, kwenye sekta za private sector, sekta za umma. Tukijuana tunaweza tubadilishana mawazo, tukaangalia kwamba tunaweza tukafanya jambo gani zuri ambalo linaweza kusaidia chuo chetu cha IFM sasa hivi, na vile vile kuangalia sisi ambao ni IFM alumni tunaweza tufanye jambo gani. Yako mambo mengi sana hata ya investment tunaweza tukafanya, na vile vile yako mambo mengi sana ambayo tunaweza tukasaidia chuo chetu kikawa bora zaidi. Kwa hiyo nawakaribisha sana mje kwenye hilo kongamano la kwetu la kukutana pamoja hapo St. Gaspar tarehe 15 Dodoma, Desemba hii, na mimi nitakuwepo.
Kwa nafasi hii Wakaribisha wana IFM wote waliosoma miaka ya zamani, miaka 20, 30 na zaidi huko nyuma, pamoja na wale waliosoma hivi karibuni, pamoja na wafanyakazi wa IFM kukaribia jijini Dodoma tarehe 15, itakuwa siku ya Jumapili pale St. Gaspar kwa ajili ya alumni reunion. Kupitia reunion hiyo au dinner itakayoambatana na reunion, tutapata manufaa mengi ikiwa ni pamoja na kwanza kuweza kukutana baada ya miaka mingi ya kutokutana au kuwa katika heka heka mbalimbali za kitaaluma na maisha. Na kupitia kukutana huko tutaweza ku take stock au kujua nani anafanya nini na ni fursa gani zinaweza zikapatikana miongoni mwetu. Pamoja na hayo, reunion itakuwa na manufaa makubwa sio tu kwetu sisi kama wanafunzi au wahitimu wa chuo kile, lakini pia tutawapa fursa vijana au wadogo zetu na watoto wetu ambao wanasoma katika chuo hicho kwa sasa, ili waweze kujua kwamba chuo kiliwahi kuwasomesha watu na wapo na wamefanikiwa kupitia elimu walioipata katika chuo hicho. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha kila mmoja wetu ambaye alipita katika chuo hicho miaka ya zamani, miaka ya hivi karibuni kidogo na hata sasa, kuweza kujumuika hapo Dodoma katika ukumbi wa St. Gaspar tarehe 15 Disemba. Na mimi Fred Msemwa nitashiriki. IFM alumni, we can do more.